Sahihi. Nisingekaa kwenye maombi, ningeweza kuwa na uchungu mpaka kesho. Ningeweza kuwa na uchungu mpaka kesho. Ndio maana nakwambia hivi, mambo yasiyo sahihi yanapoingia hekaluni, kwenye moyo wako na kwenye hekalu, kuna ile madhara yanayotokea ni kwamba unakoma kusikia sauti ya Mungu. Vitu vitatokea kwenye ndoa yako, badala ya kusikiliza sauti ya Mungu unakuwa fundi wa kulalamika, unakuwa fundi unajua kufanya chochote cha kufanya, badala ya kumsikia Mungu kwamba Mungu, haya yanayotokea, Mungu wangu unasemaje kwenye maisha yangu, unasemaje kwenye utumishi wangu? Sikia upate maelekezo kutoka kwa Bwana, sikia upate sauti kutoka kwa Bwana. Lakini kama hutaki kukaa kwenye maombi, utaishia kulalamika, na hakuna mtu yoyote mlalamikaji anayeweza kuiona baraka ya Bwana. Hayupo, hayupo, hayupo mtu mlalamikaji anayeweza kuiona baraka ya Bwana, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye utumishi, iwe kazini, hayupo mlalamikaji anayeweza kupokea baraka ya Bwana. Na ndio maana wasioomba wote ni wanung'unikaji hujawahi kuona. Wasioomba wote ni walalamikaji hujawahi kuona. Lakini mtu muombaji ana maneno machache sana. Mtu muombaji hana mambo ya kulalamika. Mtu muombaji anajua kwenda kwenye magoti yake. Oh, acha kulalamika kwa ajili ya ndoa yako. Acha kuwalalamikia wazazi wako, unajua. Acha kulalamika hali iliyotokea. Nenda kwenye magoti yako, maana maombi yanabadilisha hali, maombi yanabadilisha tabia, maombi yanabadilisha mazingira, maombi yanabadilisha hali ya uchungu ulionayo. Glory be to God. Sasa ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema Paulo na wenzake pale, manabii kadha wa kadha, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, maanake walipokuwa wakiomba, Roho Mtakatifu alisema nao, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi niliyowatengea. Kama wasingelikuwa kwenye maombi, wangeisikia wapi sauti ya Bwana? Walisikia sauti ya Bwana kwa sababu walikuwa kwenye maombi. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza pale ukiangalia, anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada. Oh, tuje tumfanyie Bwana ibada, tukae kwenye maombi, huko ndio tutasikia sauti, huko ndio tutasikia maelekezo ya Bwana kwa ajili ya maisha yetu, huko ndiko tutapata njia iliyonyoka kwa ajili ya vizazi vyetu, huko ndio tutapata njia iliyonyoka kwa ajili ya taifa letu. Oh, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada. Hakuna maombi, huwezi kupata njia iliyonyoka kwa ajili ya ndoa yako. Huna maombi, usitegemee njia iliyonyoka kwa ajili ya ujana wako. Mimi nakwambia maombi ndiyo yatanyosha mwelekeo ulionao. Bwana asifiwe. Haleluya. Maombi, wajibu uliosahaulika kwenye nyumba ya Bwana. Wajibu uliosahaulika. Watu hawataki kuomba kwenye ndoa zao, wanataka mambo rahisi rahisi. Wanataka rahisi rahisi. Hapana. Mwanaume mzuri anatengenezwa kwenye maombi. Mwanamke mzuri anatengenezwa kwenye maombi. Mchungaji mzuri anatengenezwa kwenye maombi. Unajua Wakristo wangu, naomba mjifunze, naomba mjifunze. Mchungaji mzuri anatengenezwa kwenye maombi. Mwambieni Mungu, mtengeneze mchungaji wetu. Mwambie Bwana, mtengeneze mchungaji wetu. Oh, muelekeze Mungu wetu. Anatengenezwa kwenye maombi. Kama hamuombi, msishangae mchungaji wenu akija kuharibika, msishangae, maana hamjakaa kwenye zamu zenu. Hamjakaa kwenye zamu zenu. Kama kuna hitaji ambalo kanisa linahitaji ni mchungaji mwenye maombi. Kama kuna hitaji ambalo mchungaji anahitaji ni waumini waombaji. Kama kuna hitaji ambalo mwanamke kwenye ndoa anahitaji ni mwanaume muombaji. Kama kuna hitaji mwanaume kwenye ndoa anahitaji ni mwanamke muombaji. Kama kuna hitaji taifa letu linahitaji ni raia wenye kumuomba Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kama kuna hitaji wazazi wanahitaji, ni watoto waombaji wanaoweza kulia mbele za Mungu kwa ajili ya wazazi wao. Watoto ambao sio waombaji, itakuwa ni makelele na fujo huko ndani. Lakini watoto ambao maneno yao ni machache.
Lakini zaidi wanakwenda kwenye miguu yao. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Glory be to God. Hallelujah. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Uko tayari kupokea wajibu wa kuomba? Uko tayari kuwa muombaji? Uko tayari kuwa muombaji? Sema, Roho Mtakatifu, naomba uniondolee ukame. Roho Mtakatifu, naomba uniondolee ukame. Roho Mtakatifu, nipe roho ya maombi. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Bwana, ondoa ukame ndani yangu. Oh Bwana, nipe neema ya kuomba. Oh Bwana, nipe neema ya kuomba. Oh, kama Elia aliomba. Elia alikuwa mtu kama mimi tu. Na mimi naomba unipe roho ya maombi. Naomba unipe roho ya maombi. Weka mzigo wa maombi ndani yangu kwa ajili ya watoto wangu. Weka mzigo wa maombi ndani yangu kwa ajili ya mume wangu. Weka mzigo wa maombi ndani yangu kwa ajili ya mke wangu. Oh, weka mzigo wa maombi kwa ajili ya kanisa langu na taifa langu. Oh, nahitaji kumuona mchana wa leo mtu anayeweza kulia mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, nipeleke mbele zako, nipe neema ya kuvunjika mbele za uso wako Jesus. Yes.
Yes.
Twende mbele za Bwana.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena.
Yes. Yes.
Mwambie Baba kwa kumaanisha toka ndani ya moyo. Mwambie Baba, ninaomba kuguswa na wewe, maana mguso wako Baba ni mguso wa tofauti. Mwambie tena, niguse tena Bwana.
Imba kwa kumaanisha toka ndani ya moyo. Mwambie Baba, ninaomba kiu yako Baba, ninaomba nguvu mpya tena ya kuendelea mbele Jehova.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Roho uniguse tena, niguse, niguse tena.
Iwe ni haja ya moyo wako toka ndani ya moyo. Tamani kumwambia Baba, ninatamani badiliko ndani yangu. Tamani kumwambia Baba, ninatamani nikae katika maombi. Ninaomba mguso wako Jehova. Imba tena, niguse Bwana. Usimwangalie.
Nijawe
Hai na kwa damu ya mwana kondoo